Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Nasi tukiendelea kukupasha ni kwamba taarifa ama taasisi ya utafiti wa uvuvi baharini KMFRI imezindua mbinu mpya ya ufugaji wa samaki baharini kutumia vizimba vya plastiki kwenye umbo la mviringo eneo la Kijiweni huko Shimoni, kaunti ya Kwale. Vizimba hivyo vilivyobuniwa kupitia ushirikiano na shirika la JICA vinasemekana kuwa na uwezo wa kustahimili mawimbi makali ya baharini ikilinganishwa na vizimba vya mbao. Kulingana na naibu mkurugenzi wa uzalishaji baharini David Mirera, vizimba hivyo vina uwezo wa kuzalisha tani 10,000 za samaki kila baada ya miezi 6 na hivyo kuimarisha biashara ya samaki eneo la pwani.
Pakeji moja ambayo tumeweza kuitengeza hivi leo na iko tayari, tunaweza tukaweka zaidi ya samaki 8,000 pale, kama ni aina ya rabbit fish ama tafi ambao wanapendwa sana hapa pwani. Lakini pia tukiangazia kama tutaweka samaki kama wale milkfish ambao tunaita mwatiko, tunaweza tukaweka zaidi ya 15,000 kwa hiyo keji moja, na wataweza kufua kwa muda wa kama miezi 5-6.
Mara ya kwanza tuliletewa cages za mbao. Kulikuwa na changamoto nyingi sana wakati wa mawimbi makali, mvua, yani kukiwa na maji makali, hiyo ilikuwa inavunjika, inatubidi tutafute misumari na nini tuende pale kufanya repair kila muda. Lakini sasa kwa huu utafiti mpya uliofanywa wa keji za plastiki, hii naona itatufaa sana.